بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Baada ya kupisha ratiba ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo alhamdulillah mwezi ulikuja salama nasi tukafunga salama, tukafanya ibada mbalimbali ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa taufiki yake Allah azza wa jalla. Ni juu yetu kuendelea kumwomba Allah azza wa jalla ataqabbal khairati mbalimbali tulizozifanya ndani ya msimu huo na misimu mingine. Faqad kana as-salafu rahimahumullahu ta'ala yasaluna Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan ويدعونه بعد ذلك 6 أشهر أن يتقبله منهم. Wema waliotangulia miezi 6 kabla ya Ramadhan walikuwa wanamuomba Allah azza wa jalla awafikishe salama mwezi wa Ramadhan, na baada ya kumalizika kwa Ramadhan miezi 6 mbeleni wanamuomba Allah azza wa jalla ataqabbal khairi walizozifanya ndani ya Ramadhan. Na hofu yao katika kupokelewa matendo yao ilikuwa ni kubwa zaidi kuliko hofu juu ya matendo yenyewe. Kilichokuwa kinawashughulisha zaidi ni kauli ya Allah azza wa jalla, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, si vinginevyo hakika wanaopokelewa matendo yao na Allah azza wa jalla ni wacha Mungu. Tuendelee kumwomba Allah ataqabbal khairi tulizozifanya na atupe taufiki, atudumishe katika mambo ya khairi. Tunarudi tena kuendelea na darsa zetu, ikiwa ni pamoja na darsa ya kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة kwenye msikiti huu Masjid An-Nur Kaloleni Arusha, ambapo ni darsa ya kila siku ya Jumanne baada salati al-Maghrib. Pamoja na kuwa tayari Jumatano imeshaingia, lakini ili tuelewane vizuri lazima tuendelee kuitaja Jumanne. Ilikuwa ndiyo siku ya darsa yetu kabla ya Ramadhan, na itaendelea kuwa ndiyo siku ile ile ya darsa zetu hizi baada ya kumalizika kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tumepiga hatua kwenye kudurusu kitabu hiki. Tulianza mlango wa kwanza tukaumaliza alhamdulillah, ambao ni mlango wa tahara, na chini ya mlango huu tumeona mambo mengi. Kulikuwa na milango takriban 10 chini ya kitabu tahara. Lakini baada dhalika tukaingia kwenye kitabu sala, tukaizungumzia ibada ya sala na yale yanayohusiana na sala, ikiwa ni pamoja na adhana, iqama, nyakati za swala. Tukazungumzia swala za sunna na swala za fardhi na mambo mengine kama vile sijda ya kusahau, sijda ya kisomo ndani ya sala. Tukazungumzia salatul jamaa, lakini pia tukagusia mambo yanayohusiana na al-imama fi sala, uimamu katika sala. Tukaona pia sala za watu wenye dharura mbalimbali kama vile wagonjwa, wasafiri na mfano wake, na mengi tumeyazungumzia huko mpaka tukaigusia salatul istisqa, sala ya kuomba mvua. Tukaigusia pia sala ya Idi mbili, sala ya al-khawf, sala ya kushikwa kwa jua au kwa mwezi, tukamalizia na sala ya jeneza. Baada ya hapo tukaingia kuzungumzia masala yanayohusiana na az-zaka. Hii ikawa ni sehemu ya tatu kwenye kitabu. Tukaona maelezo mbalimbali kuhusiana na zaka na aina ya mali ambazo zinatolewa zaka na masharti mbalimbali kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha tukaianza sehemu ya nne ya kitabu ambapo ni mazungumzo kuhusiana na ibada ya asiyam. Chini ya ibada ya asiyam tukajaliwa kuzungumzia milango miwili pekee kati ya milango mitano iliyopo.
Tumezungumzia mlango wa kwanza fi muqaddimati siyam, mambo ya utangulizi kwenye funga, mlango uliobeba maana ya funga yenyewe, hukumu ya funga, vigawanyo vya funga, fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhan na mambo mengine kadha wa kadha. Tukaingia kwenye mlango wa pili kwenye kitabu siyam, ambapo ulikuwa unazungumzia dharura ambazo mtu akiwa nazo inafaa kwake kuacha kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kisha tukamalizia na vitu vinavyomfunguza aliyefunga. Leo insha Allah taala tunaanza albabu athalith fi kitabi siyam. Chini ya mlango wa funga tunaanza mlango wa tatu au sehemu ya tatu kwenye kitabu siyam, ambapo ni mustahabatu siyami wa makruhatuhu, yale mambo yanayopendeza kufanywa na mtu aliyefunga na yale ambayo ni makruhu kufanywa na mtu aliyefunga. Hapa ndipo tunapoanzia leo insha Allahu taala. Albabu thalithu, mlango wa tatu. Tuko kwenye sehemu ya nne ya kitabu ambayo ni kitabu siyam. Kwenye kitabu siyam tupo sehemu ya tatu, mustahabatu siyami wa makruhatuhu, mambo yanayopendeza kwenye funga na mambo yanayochukiza kwenye funga. Bimaana chini ya mlango huu kutakuwa na vipengele viwili vikuu. Kipengele cha kwanza ni kuzungumzia mustahabatu siyam, mambo ambayo yamesuniwa kufanywa na mtu aliyefunga. Sehemu ya pili tutazungumzia makruhatu siyam, mambo ambayo ni makruhu, inachukiza kisheria kufanywa mambo hayo na mtu aliyefunga. Qala wa fihi mas'alatani, kwa maana hiyo chini ya mlango huu kuna vipengele viwili. Almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, mustahabbatu siyami, mambo yapendezayo kwenye saum au kwenye funga. Qala yustahabbu lisaimi an yura'iya fi siyamihi al-umur at-taliya, inapendeza kwa mtu aliyefunga azingatie, achunge, afanye mambo yafuatayo. Na haya sawasawa iwe ni funga ya fardhi kama funga ya Ramadhan au funga ya sunna kama vile sita Shawwal, kufunga Alhamisi na Jumatatu, na kufunga siku nyeupe ndani ya mwezi, na funga zote kwa ujumla. Inapendeza mtu kuzingatia haya, ni katika sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hapa ametaja takriban mambo tisia ambayo ni mustahabatu asiyam. Jambo la kwanza akasema as-suhur, kula daku. As-suhur, kula daku. Tuna as-sahur kwa sini yenye fatha. As-sahur ni chakula cha daku, kile chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya daku kinaitwa Kiarabu as-sahur. Kule kula daku kwenyewe kunaitwa as-suhur. Kwa hiyo neno ni hilo hilo, tofauti ni haraka iliyopo kwenye sini. Ikiwa na fatha inakuwa ni chakula, ikiwa na dhamma inakuwa ni ule ulaji wenyewe, kama vile neno alwudu na alwudu. Alwudu ni ule udhu, kule kutawadha ndio inaitwa alwudu, nachukua udhu. Alwudu ni maji ya kutawadhia. Kwa hiyo maji ya kutawadhia yanaitwa alwudu, kule kutawadha kwenyewe alwudu. Chakula cha daku kinaitwa as-sahur, kula daku kwenyewe kunaitwa as-suhur. Kwa hiyo miongoni mwa sunna tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na kula daku, liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwani hakika kwenye daku kuna baraka. Masha Allah. Na taban daku limeitwa kwa jina hili as-sahur liannahu yukalu waqta as-sahar, kwa sababu sunna zaidi ni daku kuliwa wakati ambao unaitwa waqta as-sahar, mwisho wa usiku. Tasaharu, kuleni daku, fa inna fi sahuri baraka, kwani hakika kwenye daku kuna baraka. Na miongoni mwa baraka kama wanavyoeleza ahlul ilmi ni ittiba'u sunna wa mukhalafatu al-yahud, Katika baraka zilizomo kwenye kula daku ni kufuata sunna na kukhalifiana na Mayahudi. Anasema alayhi salatu wassalam, faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi aklatu sahar, tofauti kati ya funga yetu sisi Waislamu na funga ya wale wasiokuwa sisi min alyahudi wan nasara, aklatu sahari ni kula daku au ni mlo wa daku. Kwa hiyo miongoni mwa baraka zinazopatikana kwenye kula daku ni kufuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam na kukhalifiana na ahlul kitab. Aidhan, katika baraka zinazopatikana kwenye daku, attaqawi ala alibada, ni sababu ya mtu kuwa na nguvu kufanya ibada mchana wa Ramadhan au mchana wa funga. Na ndio maana kwa wale ambao kawaida daku lao hula labda saa 3, saa 4, saa 5, mwingine ikishafika saa 5 nakwambia siwezi tena kula mimi. Kwa hiyo alichokula ndio hicho hicho kinaitwa daku. Huyu akiamka alfajiri yuko hoi bin Taaban. Lakini yule ambaye anamaliza kula daku katika ule muda mzuri, kinachofuata ni salatul fajri, yani anaingia kwenye salatul fajri anacheua, Masha Allah, daku bado la moto. Na kawaida baada alfajiri hatulali, kwa hiyo unaingia kazini umeshiba, labda kwenye 8 8 9 huko umeshachoka na siku yenyewe inakaribia kuisha hii. Kwa hiyo miongoni mwa baraka zilizomo kwenye daku, attaqawi ala alibada, ni ile kupata nguvu katika kufanya ibada. Aidhan, katika baraka ni ziadatu nashat, kukuongezea ule uchangamfu, unachangamka zaidi unapokula daku, tofauti na pale ambapo hujala daku. Na mengine mengi yaliyotajwa na ahlul ilmi kuwa ni maana ya baraka aliyoikusudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qal ويتحقق السحور بكثير الطعام وقليله ولو بجرعة ماء. Na daku linapita iwe ni kwa chakula kingi au kidogo, hata kwa kunywa maji tu, kwamba nia ikiwa ni kula daku, ukinywa maji tu tayari unaandikiwa umefuata sunna hii ya kula daku. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema tasaharu, kuleni daku, katika maana ya hadithi, walau an yatajarraa ahadukum jur'ata ma'in, mmoja wenu asiache kula daku walau kwa kunywa maji. Jur'a ni ile kunywa maji mara moja tu, funda moja au tama moja. Labda huwezi kula chakula kingine chochote, huwezi kula usiku mkubwa hivyo, basi angalau upata glasi yako ya maji, unywe maji walau tama moja au funda moja kwa nia ya daku, utakuwa umeitekeleza sunna hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na taban katika fadhila zilizokuja kwenye kula daku ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala almutasahhirin, Allah na malaika wake wanawaombea, wanawasalia wale wanaokula daku. Na daku bora kwa mujibu wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam ni nini? Tende. Ni'ma sahuri almu'min at-tamr, daku zuri kwa mu'min ni daku la tende. Haina maana kwamba uruhusiwi kula vingine, au unaruhusiwa. Na kila chakula utakachokula kwenye daku kwa nia ya daku umeisibu sunna, lakini kwa mahitaji ya mwili na kiafya zaidi, ikipatikana tende katika daku lako itakuwa ni aula, kwa sababu tende ina siri nyingi sana jamani, na tutakuja kuona muda si mrefu kwenye kipengele cha 4 au kwenye sunna ya 4. Qala wa waqtu as-suhuri min muntasafi al-layli ila tulu'i al-fajri, na muda wa kula daku ni kuanzia nusu ya usiku mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Yani usiku wote ni muda wa kula daku, lakini muda ulio bora zaidi kwenye kula daku ni waktu sahar, kama ambavyo daku lenyewe linaitwa as-sahur. Waktu sahar ni ule muda wa mwisho mwisho wa usiku kabla ya alfajiri ya kweli kuingia. Yani ukimalizika waktu sahar, kinachofuata ni muda wa alfajiri. Hakuna muda mwingine kati ya muda wa daku na muda wa alfajiri. Kwa inawezekana kama alfajiri mathalan exactly inaingia mfano saa 11:15, Hapo hapo ndio mwisho wa kula daku. Sio saa 11 na dakika 10 au saa 11 kamili, hapana. Kuna gap la robo saa utakuwa umeliacha. Yaani ule muda ambao alfajiri ya kweli inaingia ndio muda ambao mwisho wa kula daku. Hii ni sunna ya kwanza, as-suhur, kula daku. Na baadhi ya watu wanafasiri kwamba kula daku ni uroho. Kula daku ni uroho. Hapana, kula daku sio uroho jamani. Kula daku ni sunna. Na unapotaka kufunga ukala daku, kula daku kwa nia ya kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na hii itakuhimiza mara nyingine, hata kama unapata uzito kula usiku, basi amka angalau uisibu sunna, walau bijur'ati ma'in, walau kwa funda moja au tama moja la maji. Sunna ya pili ni taakhiru suhur, ni kuchelewesha huo ulaji wa daku lenyewe. Kula daku ni sunna, na katika sunna hapo hapo kwenye daku ni kuchelewesha daku. Tumeona muda wa kula daku ni mrefu, Lakini muda mzuri zaidi akhirul layl. Lihadithi Zaid ibn Thabit qal, kwa simulizi na hadithi ya Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu anasema, tasaharna ma Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuliwahi kula daku na nani? Na Mtume alayhi salatu wasalam. Thumma qumna ila salati, kisha tukasimama tukaenda kusali. Swala gani hiyo? Salatul fajr. Qultu, nikasema. Nani aliyesema hapa? Anas ibn Malik ndio anayepokea hadithi hii, labda ndiye aliyesema kumuuliza Zaid ibn Thabit aliyekula daku na Mtume alayhi salatu wassalam. Kam kana qadru ma bainahuma, kati ya kumaliza kula daku mpaka kuingia kwenye sala kulikuwa na wastani gani? Akasema 50 aya, wastani wa kusoma aya 50. Fi baadhi riwayat 60 aya, wastani wa kusoma aya 60. Maana yake ni muda mfupi sana. Kwa makadirio ya kawaida tunakadiria dakika 10 mpaka robo saa, kwa makadirio ya kawaida, na ndio wastani uliopo kwenye misikiti mingi. Kati ya adhana mpaka iqama mara nyingi unakuta dakika 10 mpaka robo saa. Kwa ina maana sunna, hata Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anakula daku mwishoni mwishoni mwa usiku, kiasi ya kwamba akimaliza kula daku kinachofuata ni ibada ya as-salah. Kwa hiyo ukiweza kuchelewesha daku mpaka muda huu, hakika hii ni sunna nyingine, utakuwa umemwenzi na umemfuata Mtume alayhi salatu wassalam. Sunna ya tatu ni ta'jilul fitri, kuwahisha kufungua, au kwa lugha ya kitabu kufuturu. Ndio hiyo kufungua. Waswahili wanasema kufungua muadhini au kufungua adhana. Japo kufungua ni pale jua linapozama, hata kama adhana bado. Na watu walichozoea kweli, wakikuona unakula kabla la adhana, hata kama jua limezama, wanaweza wakakutafsiri vingine. Jamani, adhana ni kwa ajili ya sala, kufungua ni pale jua linapozama. Japo imekuwa ndiyo alama sasa ambayo jumhuri wanaitegemea, lakini asili idha gharabat ash-shamsu hahuna faqad aftara as-saim, jua linapozama muda wa kufungua umefika. Kwa hiyo sunna ni kuwahisha, lakini kuwahisha huku baada tahaqquqi ghurubi shamsi, baada ya kuthibitisha kwamba kweli jua limezama. Lazima hilo lithibiti, Sio kasema sunna ni kuwahisha, kwa hiyo 11 na nusu unajipiga tende. La, la, la. Baada tahaqquqi ghurubi ash-shams. Na kwa sababu wengi hawana namna ya kujua lishazama au halijazama mara nyingine, kwa hiyo watu wanaona wacha tusubiri tu adhana tupunguze lawama. Lakini asili ni kula baada ya jua kuzama, hata kama adhana bado. Adhana ni kwa ajili ya tangazo la swala, sio tangazo la kufungua. Na katika maana ya ta'jilul fitri, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa haswali mpaka afungue, haswali salata al-maghribi mpaka afungue. Ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, anapofungua ndiyo anaingia kuswali. Tutakuja kuona katika nukta inayofuata. Ta'jilul fitri ndiyo sunna ya tatu kwa mujibu wa utaratibu wa kitabu, ikiwa ina maana kuwahi kufungua baada ya jua kuzama. Qala fayustahabbu lis-saimi ta'jilul fitri mata tahaqqaqa ghurubu ash-shamsi, ni sunna kwa aliyefunga kuwahi kufungua Pale atakapohakikisha kwamba jua kweli limezama. Baadhi ya madhehebu wakiwemo Ashia, wao hawafungui mpaka kiza kiingie. Jua kuzama peke yake haiwatoshi. Na katika shubha walizoshikana nazo ni pamoja na kauli ya Allah Azza wa Jalla, thumma atimmu siyama ila al-laili, Suratul Baqara, thumma atimmu siyama ila al-laili, kisha kamilisheni funga mpaka usiku. Kwa hiyo anasema Qur'ani yenyewe inasema mpaka usiku, na usiku unaingia kwa kuingia kwa kiza. Jamani, ndivyo ama sivyo? Mbona nyinyi mawahabi mwala kabla ya usiku na Qur'ani iko wazi hii, thumma atimmu siyama ila al-laili. Sawa, Qur'ani imesema ila al-laili, kwani aya hii kateremshiwa nani jamani? Mimi na wewe? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume katufasiria maana ya usiku kwenye aya ni pale jua linapozama, sio kiza kinapoingia. Sawa sawa, ni pale jua linapozama na sio kiza kinapoingia. Hili ni jibu jepesi kabisa kwamba huu ulikuwa ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sunna hii nayo ni muhimu jamani kuizingatia, kuwahi kufungua mara baada ya kuhakiki kwamba jua limeshazama. Qala fa an Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitra. Wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi ya Sahl ibn Sa'd, la yazalu an-nasu bi khairin, watu wataendelea kuwa kwenye khairi, ma ajjalu al-fitra, madamu wanawahisha kufungua, yani wanawahi kufungua. Na maana ya kuwahi kufungua ni kufungua mara tu baada ya jua kuzama. Na hakika sunna hii kuna kipindi hapo nyuma ilisahaulika, ikawa baadhi ya maelekezo yanayotoka kwa baadhi ya wazee ni kwamba hata hapo inapoadhiniwa pia huruhusiwi kufungua mpaka adhana iishe, na ikishaisha huruhusiwi mpaka usome dua. Kwa hiyo kuna wengi walijua dua za adhana kwa sababu ya ili biti walilokuwa wazee wanaweka, kama ilivyotokea kwenye Yasin. Wazee wengi wanaijua Yasin jamani. Na inawezekana ukimfungulia msahafu Yasin iko wapi haioni, lakini yote iko hapa. Sababu ilikuwa kwenye mazishi lazima Yasini isomwe tena kwa sauti inayosikika. Sasa kama huijui utafunga mdomo, aibu hii ni kama vile unakuwa hujazika, wenzako anasoma we kimya. Kwa hiyo wazee wanaipiga Yasin mashallah. Na mimi mara ya mwisho kuisikia inasomwa Yasin makaburini ilikuwa hapa juu hapa, hii njia ya kwenda Moshi, sijui panaitwaje bana, tulikwenda msiba fulani, kuna ndugu yetu alifiwa na moja ya ndugu zake. Basi tunakaa naye mtaani, jamani nimefiwa, wacha tumsindikize. Kufika kule wanaosimamia mazishi ni hao maaluwatani, sisi tukawa wapenzi watazamaji. Hakika shughuli ilikuwa nzito, ilipigwa pale Yasini yote kutoka kwenye vichwa vya wazee. Sisi wenyewe tuliohifadhi kuna baadhi ya aya unasuasua, lakini wazee wanamwagika hivi. Mashaallah kwa kuhifadhi, japo pale sio mahala pake pa kusomwa. Kwa hiyo ala kulli hii kumwambia mtu asifungue mpaka adhana ishe, na adhana ikiisha asinywe maji wala asiletende mpaka amalize kusoma dua. Hii haina mahusiano jamani na asiyam, na ni kwenda kinyume na sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Huu ni muda mtu aliyefunga anatakiwa afurahi. Kwa nini acheleweshewe sasa furaha yake? Ile hali Mtume alayhi salatu wasalam anasema lisaimi farhatani yafrahuhuma farhatun inda fitri wa farhatun inda liqa'i rabbi. Aliyefunga ana furaha mbili anazifurahi. Furaha wakati wa kufungua, iwe ni baada ni hii jioni au ile siku ya Idi pia, kote ni kufungua huku. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha ya pili wakati anakutana na Mola wake pale atakapoona malipo, hakika atafurahi. Kwa hiyo Mtume anasema watu watakuwa kwenye kheri madamu wanawahisha au wanawahi kufungua, na kuwahi huku maana yake ni mara tu baada ya jua kuzama.
Sunna ya nne, aliftaru ala rutabat, ni kufungua kwa kutumia tende tosa. Labda nitumie Kiswahili hicho. Rutab ni tende tosa, atamru ni tende ile ambayo ishaiva yote, imekamilika katika kuiva kwake. Na hii rutab mara nyingi inakuwa ina unjano unjano fulani, unaweza ukaona upande wa juu njano, upande wa chini ndio imekuwa ile kama nyekundu ya tende ile. Hivi tende ni rangi nyekundu au damu mzee? Ni rangi gani ya tende jamani? Kahawia. Basi ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo arutab inakuwa na unjano huko juu, kwa sababu tende kabla haijaiva vizuri inakuwa na unjano fulani, na kadri inavyoiva kuhamia kuwa atamru, ndio hiyo kahawia inapanda, ule unjano unatoweka. Kwa hiyo Mtume alikuwa anapenda kufuturu ala rutabat, kutumia zile tende tosa. Na wanasema siri iliyopo, tende tosa ina maji mengi zaidi kuliko tende ambayo ishatimia kwenye utende wake, kuliko tende ambayo imeshaiva. Na la shaka katika vitu ambavyo aliyefunga anavihitaji zaidi mwilini mwake ni pamoja na maji. Kwa hiyo aliftaru ala rutabat zikipatikana vizuri, ufuturu kwa kutumia tende tosa. Na mara nyingine huku kwetu zinakuja tende ambazo zilishatoka pia kwenye kuitwa tende, sijui ni kitu gani kile inakuwa. Maana utafikiri tende imepikwa ya akhi. Halwa sio halwa, tende sio, tutaita tu tende, tuiteje sasa? Qala fa in lam yajid fatamaratun, akikosa tende tosa anafuturu kwa tende zilizoiva, hizi tende za kawaida. Kwa hiyo sunna hii kufuturu kwa kutumia tende. Qala wa an takuna witra, na ni sunna pia iwe idadi witri, 1, 3 wa hakadha. Qala fa in lam yajid, akikosa tende tosa, akakosa tende mbivu, fa ala jur'atin mimma, basi anakunywa tu maji, anafungua kwa kutumia maji. Hii haina maana kwamba haifai labda kufungua kwa sambusa, kababu, bajia, katlesi. Inafaa. Lakini sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anatanguliza hivi vitu, na la shaka kwenye hili kuna siri kubwa sana, sababu tumbo limekaa likizo takriban mchana kutwa, kuna vitu vimeshuka mwilini mwako, maji yamepungua, sukari imepungua, lakini pia tumbo likikaa muda mrefu bila kupokea chakula halihitaji kishindo cha chakula kizito. Jamani, ndivyo ama sivyo? Ndivyo wataalamu wanavyotuambia, wanaitwa madaktari hawa. Kwa hiyo ukiangalia tende ina sifa zote. Mtu ambaye amedumu na njaa muda mrefu, tende inamfaa, ina glucose ya kutosha, maji sijui ya kutosha, mashallah. Lakini pia ni chakula chepesi, pamoja na kuwa ni chakula kinachoshibisha, mashallah. Mtume alikuwa anakaa siku kadhaa, miezi miwili takriban, anaishi kwa maji na tende, na haswa tende inapoliwa kwa maji ya Zamzam. Taamu tu'min wa shifa'u suqmin, maji yenyewe ya Zamzam ni chakula. Sasa ukiweka na tende, nurun ala nur, mashaallah. Kwa hiyo kufungua kwa vingine inafaa kabisa, lakini alaula wal afdal ni kufungua kwa kutumia tende tosa. Ikikosekana, na mara nyingi tunakosa, tumia tende mbivu au maji kadhalika. Ndio utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini kana mbele yako kuna sambusa, ndicho kilichopo, kuna bajia, basi tafuna kadri ya haja. Ukikosa kabisa, hakuna chochote, la sambusa wala ma wala kabab, ile nia kwamba sina saumu, hiyo pia inakutosha kufungua. Wala hakuna haja kuweka shehena ya mate mdomoni alafu ukabugia. Maana wengine akikosa cha kufungulia basi anafungua kwa mate yake ya kusanya. Dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Waacha magendo. Mtu hawezi kufungua kwa mate, sawa sawa. Na kama unafungua kwa mate utakuwa ulishafungua zamani wewe. Kwani tunatena mate mchana tukiwa tumefunga? Mate tunamalizia tu huko ndani kwa ndani. Kwa hiyo mate si kitu cha kufuturisha. Ukikosa kabisa ile nia kwamba sasa hivi sina saumu, khalas inakutosha. Lakini ukipata utaratibu huu ni aula zaidi. Ukipata tende tosa, tumia tende tosa. Ukikosa tende mbivu, ukikosa hata maji, na unaweza kuchanganya vyote. Naam.
Hivi Tanzania hapa kweli unaweza ukakosa hata kitunguu?
Kitunguu.
Unakosa, sio Tanzania tu unakosa. Wewe hujawahi kukosa?
Mimi lazima atanipa Qurani
Eh. Kwa hiyo unapewa baada ya kukosa.
na aya hiyo inasema hivi: akulu washrab hatta yatabayana min khayt al-aswad min al-abyad.
Tayib, haya tuendelee. Mudakhala qasira. Kukosa inawezekana kabisa. Qala li hadithi Anas, kwa hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuftiru ala rutabat qabla an yusalli. Sala gani hiyo? Salat al-maghrib. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anafuturu kwa kutumia tende tosa kabla hajaswali. Ndiyo sunna, kabla ya kuingia kwenye nini? Kwenye sala, fungua. Qala fa in lam takun rutabat fa ala tamarat, kama sio tende tosa basi anatumia tende mbivu. Fa in lam takun hasa hasawati mimma, kama sio tende basi anapata matama kadhaa au mafunda kadhaa ya maji. Qala fa in lam yajid shay'an, akikosa akawa hajapata chochote, hajapata chochote cha kufungulia, na walfitra biqalbihi, atanuia tu kwa moyo wake kwamba sasa nimeshafungua, khalas hii inatosha. Sababu tumeona katika vitu vinavyoharibu saumu ni niyatul fitri, ile nia ya kufungua. Ukishanuia kwamba mimi kufunga sasa basi, labda mchana usema mimi sijafunga leo, kwa nia yako kabisa, hiyo khalas imekutoa kwenye saumu hata kama hujala chochote. Qala wa yakfihi dhalika, na hilo linamtosha kwamba amekosa tende, amekosa maji, anuie kufungua moyoni mwake, na hiyo inamtosha na kumfanya kuwa tayari ameshafungua. Sunna ya tano, addu'a inda alfitri wa athnaa as-siyam, ni kuomba wakati wa kufungua na wakati wa funga kwa ujumla. Saim, mtu aliyefunga katika fursa na alizonazo ni pamoja na kukubaliwa dua yake muda wote ambao amefunga. Na wengine husubiri tu wakati wa kufungua, kabla ya kufungua ndo anaomba dua. Hapana jamani, tunajipunguzia muda na tunajinyima fursa. Muda wote uliofunga, maadamu umefunga, umefunguliwa mlango wa kukubaliwa ad-dua. Kwa usijipunje huu muda unasubiri ile kabla al-maghrib dakika 5, maji yako pembeni, tende yako pembeni, ndio dua nyingi. Hakuna katazo la kuomba muda huo, lakini usijipunje ukajipa huo tu. Mchana kutwa wewe madamu umefunga ni muda wa kujibiwa ad-dua. Ndio maana hapa anasema katika sunna ni ad-dua inda al-fitri wa athnaa as-siyami, kuomba wakati wa kufungua na muda wote wa kufunga. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam aliposema, thalathatun la turaddu da'watuhum, watu wa aina tatu dua zao hazirudishi, zinakubaliwa na kupokelewa. Asaimu hatta yuftira, asaimu hatta yuftira, mtu aliyefunga mpaka atakapofungua. Kwa hiyo maadamu uko kwenye funga, anta mujabu da'wa. Qala wal imamu al-adil, na imamu muadilifu dua yake inakubaliwa. Wal madhlumu, na mtu aliyedhulumiwa. Tanamu ainaka wal madhlumu muntabihun yad'u alayka wa ainu Allahi lam tanam. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam akamtahadharisha Muadh, akamwambia wattaqi da'wata al-madhlum fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, iogope dua ya mtu aliyedhulumiwa, haina kizuizi kumfikia Allah azza wa jalla. Taban katika hii dua wametajwa watu wa aina tatu. Laisa hadha min babil hasri, sio kwamba wanaojibiwa dua zao ni hawa watatu tu, hapana. Hawa ni sehemu kati ya wengi wanaojibiwa dua zao. Zimekuja riwaya nyingine zikieleza watu wengine. Mfano imekuja hadithi inda al-Imam at-Tirmidhi, thalathu da'awatun mustajabatun la shakka fihinna, dua za watu wa aina tatu zinajibiwa hakuna shaka. Miongoni mwa wale waliotajwa ni da'watu saim, dua ya mtu aliyefunga, na hapa ipo. Da'watul musafir, dua ya msafiri, hapa ipo, haipo. Wa da'watul walidi liwaladihi, na dua ya mzazi kumwombea mwanawe. Kwa hizo ziko riwaya mbalimbali zinazotaja watu wa aina mbalimbali ambao wanajibiwa Dua zao. Kwa hiyo hawa watatu haina maana kwamba ndio hawa hawa tu, huenda wametajwa ala sabil almithal walaysa ala sabil alhasri, kama mfano wa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, ijtanibu sab'a almubiqat, epukeni madhambi saba yenye kuangamiza. Na madhambi yenye kuangamiza sio saba peke yake, ni zaidi ya saba, yani hiya ila 70 aqrab min as-sab'a. Ndio maana Al-Hafidh Adh-Dhahabi kwenye kitabu chake Al-Kabair amekwenda zaidi ya saba, nafikiri amefika 70 katika kueleza kabairu dhunub, madhambi makubwa. Kwa hiyo mara nyingine inapotajwa idadi hii inakuwa kama vile labda kutaja yale makubwa zaidi kwenye mengi au baadhi kwenye mengi. Ala kullin, katika sunna ni kukithirisha kuomba dua kwa yule ambaye amefunga. Jambo la sita, aliktharu min as-sadaqa wa tilawati al-Quran wa taftiri as-saimina wa sairi a'mal albir, kukithirisha kutoa sadaka, kusoma Quran, kuwafuturisha waliofunga, pamoja na khairi nyingine mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzifanya unapokuwa ndani ya siyam, sawaan Ramadhan au tofauti na Ramadhan. Unatakiwa utumie fursa hii ya kufunga kufanya ibada nyingine mbalimbali. Funga ni ibada ya pekee sana. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana mwezi wa Shaaban. Yaani ukitoa Ramadhan, mwezi aliokuwa anafunga siku nyingi ni mwezi wa Shaaban. Kana yasumu Shaabana kulla, kana yasumu Shaabana illa qalila. Alikuwa anafunga Shaabani yote isipokuwa siku chache sana. Taban mwezi pekee aliyokuwa anafunga wote ni mwezi wa Ramadhan. Lakini baada ya Ramadhan mwezi ambao alikuwa anafunga siku nyingi zaidi ni mwezi wa Shaaban. Ameulizwa kwa nini alikuwa anafanya hivyo. Katika sababu alizoeleza alayhi salatu wassalam, alisema mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao matendo ya waja yanapelekwa au yanapelekwa kwa Allah Azza wa Jalla. Kwa hiyo nami napenda matendo yangu yapelekwe nikiwa nimefunga. Yani zile khairi zake zipelekwe kwa Allah Azza wa Jalla za mwaka mzima ndani ya huo mwezi akiwa amefunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Hata zile amali ambazo zishapita, Mtume anapenda wakati zinapelekwa kwa Allah awe amefunga. Kwani kuna siri gani wakati amali zenyewe zimeshapita? Hii inaonyesha uzito wa ibada ya siyam, na inapokutana na ibada nyingine huenda hii funga pia inatia uzito kwenye ibada nyingine hata kama zimetangulia. Wallahu aalam. Kwa hiyo unapokuwa umefunga ni fursa ya kukithirisha ibada mbalimbali kama vile kutoa sadaka, kusoma Qur'an, kuwafuturisha wengine waliofunga na kufanya matendo ya kheri mengine mbalimbali. Qala fa an ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajwada an-nas bil khair wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana Jibril yalqahu kulla laylatin fi Ramadan fayudarisuhu al-Qur'an فرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. والحديث رواه البخاري ومسلم. Anasimulia Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni mwepesi katika khairi, ikiwa ni pamoja na kutoa sadaka na kufanya khairi nyingine mbalimbali. Alikuwa ni mkarimu mno. Wakana ajwada ma yakunu fi Ramadhan, na alikuwa mwepesi zaidi kwenye khairi ndani ya mwezi wa Ramadhan. Hina yalqahu Jibril, kipindi ambacho anakuja kukutana na Jibril. Taban Jibril alikuwa anakutana na Mtume alayhi salatu wasallam ndani ya Ramadhan, lengo likiwa ni mudarasatul Qur'ani kama ilivyokuja kwenye hadithi. Qala wa kana Jibril yalqahu kulla laylatin fi Ramadhan, na Jibril alikuwa anakutana na Mtume kila usiku ndani ya Ramadhan. Fayudarisuhu alquran, anamdarisisha Quran. Na Ramadhani ya mwisho Mtume kufunga, Mtume alifunga Ramadhan 9 alayhi salatu wasalam. Ramadhani ya mwisho Jibril alimdarisisha mara mbili, alimdarisisha Quran mara mbili. Ramadhani zote alikuwa ni anamdarisisha mara moja moja. Qala fa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hina yalqahu Jibril ajwadu bil khairi min ar-rih al-mursala. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anapokutana na Jibril kipindi hicho cha Ramadhan anakuwa ni mwepesi kwenye khairi na khairi zake zinakuwa kunjufu kushinda upepo unaosukuma mawingu ya mvua. Upepo unaosukuma mawingu ni upepo wa khairi huu, sababu itakuja kunyesha mvua ambayo ndani yake kuna khairi, na mvua la shaka inanyesha sehemu kubwa kawaida. Kwa hiyo ule ukubwa Wa sehemu ambayo inanufaika kwa ile mvua. Khairi ya Mtume ni zaidi ya hapo. Khairi ya Mtume ni zaidi ya hapo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mfano umepigwa ili kuonyesha kwamba kana khairuhu alayhi salatu wassalam shamilan wa aman wa nafi'a. Khairi yake ilikuwa ni yenye manufaa na yenye kukusanya na inayofika mbali kadhalika. Aidan min as-sunan, kwa yule aliyefunga, al-ijtihad fi salati al-layl, ni kujitahidi katika sala za usiku, na hapa huenda inakusudiwa zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhan. Qala wa bil akhassi fil ashri al-awakhir min Ramadhan, na hasa hasa kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. فعن عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله. Bi Aisha radhiallahu anha anasema alikuwa Mtume alayhi salatu wassalam linapoingia kumi la mwisho, shadda mizara, anajifunga kibwebwe, anajikaza vizuri kile kibwebwe, ni kikoi chake. Na maana ya haya maneno zimekuja takriban tafsiri mbili mashhur. Tafsiri ya kwanza shaddul mizar, akasema kinaya an i'tizali nisa, maana yake ni kuepuka wake zake. Taban alikuwa anaingia itikafa alayhi salatu wassalam, na katika miko ya itikaf ni kuto kukutana mtu na ahli yake. Na shadda almizar ina maana aljidd wal ijtihad fi alibada, ina maana pia ya kule kujitahidi katika kufanya ibada. Na tafsiri mbili zote hizi zinasaidiana. Wa ahya laila, lakini pia alikuwa anakesha usiku. Yani Mtume alayhi salatu wasalam 20 za kwanza mwezi wa Ramadhan kana yakhlitu baina an-nawmi wal-qiyam, alikuwa anachanganya, anapumzika, anasali usiku, lakini kumi la mwisho alikuwa halali usiku kucha, yuko kwenye ibada sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa aiqadha ahla, lakini pia alikuwa anawaamsha wakeze kwenye hilo kumi la mwisho mwezi mtukufu wa Ramadhan, anawaamsha kwa ajili ya qiyamul layl taban. Na hata siku za kawaida Mtume alikuwa anawaamsha wakeze kwa ajili ya swala ya witr. Ndani ya Ramadhan kumi la mwisho alikuwa anawaamsha kwa ajili ya qiyamul layl. Tunaelewana? Haya yanaonyesha jinsi gani Mtume alikuwa anajitahidi katika kufanya ibada usiku pale anapokuwa amefunga, hasa ndani ya mwezi wa Ramadhan na hasa zaidi kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waliumumi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia ushahidi mwingine wenye himizo la kuhuisha usiku kwenye ibada kwa ujumla ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, atakayesimama mwezi wa Ramadhan, yani kusimama huku ni kuswali taban, na imetajwa kisimamo, hadha min babi dhikri alba'd wa iradati alkull, kimetajwa kipengele katika sala na ndio kipengele kikubwa tuseme, hasa usiku. Swala ya usiku katika vitu vya pekee ni tulul qiyam, ni kile kisimamo chake kirefu. Na Mtume alayhi salatu wassalam kwenye salatu laili kweli alikuwa yani anasimama kisimamo hasa hasa anaposali peke yake, na ndiyo maelekezo yake alayhi salatu wassalam. Aliwahi kusema mmoja wenu anapowasalisha watu akhafifishe ile sala, nyuma yake kuna watu dhaifu, watu wazima, wagonjwa, wenye haja mbalimbali. Akiswali mwenyewe arefushe atakavyo. Sisi kinyume, tukuswalisha watu mdogo mdogo, ukiswali mwenyewe pap pap ushatoa salamu. Hivi jamani, swala gani inakuwa ndefu kati ya swala ya jamaa na ya mtu mmoja mmoja? Ya jamaa tukipiga dakika 10 salatu isha, ukija peke yako dakika hizi ushatoa salamu. Mara nyingine hata imamu mwenyewe akiswalisha watu taratibu kabisa, lakini akiswali peke yake labda akachelewa au kuna mvua nyumbani kwake, yani mkewe ameenda kubandika chai kwenye gesi, kabla maji hayajapata moto, mwamba ashatoa salamu na ashawasha TV. Hatari sana. Lakini ukiwa unaswalisha watu, mashallah. Kwa hiyo Mtume anatupa fiqhi kwamba unaposwalisha watu zingatia hali za watu nyuma yako, lakini unaposwali mwenyewe hasa kwenye swala za sunna za usiku, basi refusha utakavyo. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anarefusha mpaka miguu yake inavimba, inachanika chanika, sallallahu alayhi wa alihi Wasallam. Man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Na haya madhambi yanayosamehewa hapa jamani, tunaeleza daima dawaman kama alivyoeleza ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala, ni saghairu dhunub, ni madhambi madogo dogo. Ama alkabair, madhambi makubwa yanahitajia taubatun mustaqilla. Aidan katika sunna kwenye kufunga mwezi wa Ramadhan, al-i'timar, ni kufanya umra kwa mwenye uwezo taban. Mtume ametoa himizo maalum la kufanya umra ndani ya Ramadhan, liqaulihi alayhi salatu wassalam, umratun fi Ramadhan ta'dilu hajja, wal hadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Umratun fi Ramadhan, umra moja unayoifanya ndani ya Ramadhan, ta'dilu hajja, ni sawa na hija. Taban kwenye fadhila, kwenye nini? Kwenye fadhila, sio kwenye kuporomosha ule wajibu. Hija iko pale pale, lakini katika fadhila za umra ndani ya Ramadhan, fadhila zake ni kama vile wamekwenda kuhiji. Kwa hiyo hili ni himizo taban ndani ya mwezi wa Ramadhan ndio Mtume ameeleza kwamba umra inakuwa na malipo tofauti. Miezi mingine yote ni sawa tu, lakini ndani ya Ramadhan fadhila kama vile umefanya hija iliyo timia. Miongoni mwa bid'a zilizozushwa ndani ya mwezi wa Rajab ni kufanya umra kwa itikadi kwamba umra ndani ya mwezi wa Rajab ni umra special kama ilivyo umra ya Ramadhan. Hapana, umra special kwenye fadhila ni umra ya Ramadhan. Miezi mingine yote umra kwenye fadhila inafanana. Na Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma yeye alikuwa anaona kwamba kufanya umra ndani ya mwezi wa Rajab kama vile kuna fadhila fulani. Habari zikafika kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, akasema Allah amrahamu Abdullah ibn Umar, Mtume hajawahi kufanya umra isipokuwa na yeye yupo, na Mtume hajawahi kufanya umra hata moja ndani ya mwezi wa Rajab, bali umra zake zote amefanya katika mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da. Wala Mtume amefanya umra mara ngapi? Mara nne, na zote amefanya katika mwezi wa Dhulqa'da. Hii haina maana kwamba kufanya umra ndani ya mwezi wa Dhulqa'da kuna umaalum, hapana, imetokea kwa sababu pia mwezi wa Dhulqa'da ni katika al-ashhurul hurum, miezi ambayo hata wale Waarabu wasiokuwa na dini wanaiheshimu tangu zama hizo. Kuna hii miezi minne inaitwa miezi mitukufu. Mwezi wa kwanza Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Walikuwa hawapigani ndani ya miezi hii. Na ukiangalia hii mitatu iliyofuatana, wanasema katika hikma, sababu na wao pia walikuwa wanafanya hija, Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Hii walikuwa wanaacha mapigano ili watu wapate uhuru kwenda kutekeleza ibada ya hija tangu wakati huo. Sababu Dhulqa'da mwezi wa kusafiri kwenda, Muharram mwezi wa kusafiri kurudi. Kwa hiyo barabarani kunakuwa kuna nini? Kuna amani. Kwa hiyo Mtume hajawahi kufanya umra ndani ya mwezi wa Rajab kwa tarjih ya Bi Aisha radhiallahu anha, bali umra amefanya ndani ya mwezi wa Dhulqa'da. Lakini mwezi ambao mtu akifanya umra kuna fadhila kubwa ni mwezi wa Ramadhan, pamoja na kuwa mwaka mzima ni kipindi ambacho mtu anaweza kufanya umra pale ambapo anapata wasaa na anapata uwezo. Wanazuoni wameafikiana kwamba ibada ya haji kama haji ni wajib fil umri marra. Wakakhtalifiana, je, umra nayo ni wajib au ni sunna? Wengi katika wanazuoni wanasema umra pia ni wajib kama ilivyo alhajj, na kastadili na baadhi ya dalili, miongoni mwa hizo qaulullahi ta'ala, wa atimmu alhajja wal umrata lillah. Allah kataja hija na umra kwamba anayeanza akamilishe. Kama ingekuwa si wajib, umra isingekuwa wajib kukamilisha. Wallahu a'lam. Na huenda kauli hii ikawa ndiyo kauli yenye nguvu zaidi. Na kwa bahati masha Allah, ukiangalia ibada ya haji, haji ina aina tatu za kufanya. Aina ya kwanza inaitwa at-tamattu', aina ya pili inaitwa al-qiran, aina ya tatu inaitwa al-ifrad. Afdalu hadhihi al-ansak athalatha at-tamattu'.
Atamattu hii ndio aina bora zaidi kati ya hizi tatu. Taban hizi aina ni jinsi ya kutekeleza ile ibada yenyewe, japo mwisho wa siku yote hiyo ni hija. Yani tuzungumzie kama vile kuswali witri. Kuswali witri rakaa tatu mfano, unaweza ukaziswali zote kwa tahiyatu moja, si ndio? Unaweza ukaziswali hivyo. Unaweza ukaswali mbili ukatoa salamu alafu ukasimama na ukamalizia moja. Rakaa zimebaki zile zile tatu. Kwa hiyo hata kutekeleza ibada al-hajj kuna aina au kuna namna tatu, na iliyo bora zaidi wanasema ni at-tamattu. At-tamattu hii unakusanya umra na hija fi anin wahid, fi waqtin wahid. Inakuwaje kwa mukhtasar? Unatoka kwenye msimu wa hija kama msimu huu, wakifika miqat unahirimia umra, labbaika umra au labbaika allahumma umra. Ukifika Maka unafanya umra. Umra ni tawaf, unasali rak'atain khalfa al-maqam au sehemu yoyote ndani ya msikiti. Sunna pia upate kidogo maji ya Zamzam ujimwagie mwagie kichwani pia, alafu ukafanya sa'i baina Safa wal Marwa, alafu baada ya hapo unanyoa, umra imeisha. Ukishamaliza hayo unafanya at-tahallul, kurudi katika hali yako ya kawaida. Vile vyote ulivyokuwa huruhusiwi unaruhusiwa. Mwanamme wakati wa ihram haruhusiwi kuvaa nguo iliyoshonwa. Akishamaliza hiyo umra anarudi katika nguo zake, anajipaka manukato na mengine yote. Hiki kipindi cha kupumzika ndio kimefanya hii aina yote tamattu, kwa sababu kuna kustarehe. Utaendelea kuwepo katika hiyo miji mpaka tarehe 5 mwezi, afwan, tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja. Kutoka hotelini ulipo au popote pale ulipofikia, unavaa ihramu yako, unatoka labbaik allahumma hajjan, unaendelea na talbia, unaenda wapi? Mina. Huko ndo pirika pirika za hija zinaanza sasa. Tarehe 8 mtabaki Mina, tarehe 9 asubuhi baada ya jua kuchomoza mtaenda Arafa, mtashinda huko, jioni mtakuja Muzdalifa, mtalala huko. Tarehe 10 mnaamkia Jamarat na manasik nyingine mbalimbali. Kwa hiyo atamattu inakusanya kati ya al-umra wal-hajj, na hapa katikati kuna kipindi cha ufree, yani unapata ule uhuru wako ambao unaokosa ukiwa umehirimia. Ndio maana ikaitwa atamattu, bi maana kuna kustarehe, kupumzika, kuenjoy. Na kuenjoy kwenyewe ni hiki kipindi baina al-umra ila al-hajj. Kwa hiyo ukienda kuhiji manake ni package ambayo ndani yake unapata umra na unapata pia al-hajj. Na takriban wote wanaotoka nje ya Saudia wanahiji aina hii ya al-hajj, yani at-tamattu, sababu ndio bora na ina ofa mashallah, ndani yake kuna umra na ndani yake pia kuna al-hajj. Idhan katika sunna za kufunga funga ya Ramadhan ni kufanya umra kwa yule mwenye uwezo. Tasian, jambo la tisia, qawlu inni saim liman shatamahu, ni aliyefunga kusema nimefunga pale atakapotusiwa. Wadhālika liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ni kwa maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Qala wa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'imun. Anatoa maelekezo katika hadithi ndefu katika yale yaliyokuja, amesema alayhi salatu wassalam, wa idha kana yawmu sawmi ahadikum, mmoja wenu anapokuwa amefunga funga yote, sana sana hili katika funga ya sunna, kwa sababu watu wanaachana achana, lakini funga ya fardhi sote tunakuwa tumefunga, lakini kote kote linaingia. Kwa hiyo ikitokea mtu amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asifanye mabaya. Rafath wanasema ni aljimaa wa muqaddimatuhu, ni tendo la ndoa na yale ya utangulizi, lakini mwisho wa siku anatumia katika kila kitendo kibaya takriban. Wala yaskhab, wala asipige makelele, sababu si katika ustaarabu wa Muislamu kuteta na mtu, kugombana na mtu. Fa in sabahu ahadun au qatala, ikiwa mtu atamtusi au atamchokoza, falyaqul inni mru'un saim, amwambie bana, mimi nimefunga, niache, siwezi kukutusi wala kukuvunjia heshima. Na hakika funga inaheshimiwa na aliyefunga pia anaheshimiwa. Hata wale ambao hawafungi, yani hata wale ambao si Waislamu Wanawaheshimu Waislamu wanapokuwa ndani ya mfungo jamani, ndivyo ama sivyo? Hakadha. Kwa hiyo hata wewe uliyefunga basi heshimu hiyo funga yako. Mtu anataka kukuharibia funga yako, mwambie nimefunga, khalas niache. Usintie katika ubaya ukaitia viraka na kuitoboa funga yangu. Haya ni mambo 9 yaliyotajwa kwenye kitabu chini ya anwani mustahabatu siyam. Almas'ala thaniya, kipengele cha pili, makruhatu siyam, mambo yanayochukiza kwenye funga, yani kuyafanya ni makruh. Yametajwa mambo manne hapa, nasi tuyataje kwa haraka haraka ndani ya muda uliosalia. Qala yukrahu fi haqqi saimi ba'd al-umuri allati qad tuaddi ila jarhi sawmihi wa naqsi ajrihi, inachukiza kwa aliyefunga baadhi ya mambo ambayo huenda yakapelekea kuijeruhi funga yake au kumpunguzia ujira wake. Hivyo aliyefunga anatakiwa aepuke haya, huenda yakatia dosari kwenye funga yake. Wahia, nayo la kwanza, almubalagha fil madmada wal istinshaq, kupitiliza ile katika kusukutua na kupandisha maji puani. Unasukutua yakiteleza, je, mbaya atakuwa nani? Au istinshaq, kupandisha maji puani. Maelekezo ya Mtume, kama hujafunga pandisha hasa mpaka yapite huko. Hii inaitwa alistinshaq, kupandisha, alistinthar, kutoa. Lakini unapokuwa umefunga kuwa na tahadhari, sababu hizi zote ni njia zinaunganisha na tumbo. Pua ina njia, mdomo ndo njia yenyewe hiyo rasmi kabisa. Kwa unapokuwa umefunga kwa kadri ya haja, usipitilize, usifanye mubalagha. Qala wadhālika khashyata an yadhhaba alma'u ila jawfihi, na mtu anatakiwa aliepuke hili kwa ile hofu ya maji kuteremka kwenda tumboni. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa maelekezo ya Mtume alayhi salatu wasallam akimwambia mmoja katika masahaba, wabaligh fil istinshaqi illa an takuna saiman, pandisha maji puani hasa isipokuwa pale utakapokuwa umefunga. Kwa hiyo unapokuwa umefunga pandisha kadri ya haja bila ya kuyavuta yasije yakateremka, na unapokuwa umefunga pia sukutua kadri ya haja, usifikie mpaka kuinua shingo hivi, huenda maji yakateremka. Kufanya hivyo ni makruh kwa sababu unahatarisha funga yako. Ama fi ghairi halati siyam almubalagha hiya sunna, unapokuwa hujafunga ile kupitiliza katika haya ndiyo sunna hasa. Jambo la pili ambalo ni makruhu ni alqubla, busu, mtu kumbusu mwenza wake, mke kumbusu mume au mume kumbusu mke. Ni makruhu kwa nani? Liman tuharriku shahwata, kwa yule ambaye busu huenda likienda kufungua kufuli ya matamanio tena. Wakana mimman la ya'manu ala nafsihi, na akawa katika wale watu ambao hawajimudu, hawajiwezi, huyu kwake inakuwa ni makruh. Qala fayukrahu lisaimi an yuqabbila zawjatahu au amatahu, ni makruhu kwa aliyefunga kumbusu mkewe au kijakazi wake. Hili ni kwa yule ambaye hajiwezi. Kwa anayejiweza ruksa, lakini nani atasema mimi najiweza? Mtume alikuwa anajiweza, ndio maana alikuwa anafanya. Kwa hiyo ruksa hiyo ipo kwa yule anayejiweza kama alivyokuwa anajiweza Mtume, na hapakuwa na mtu anayejiweza kushinda Mtume alayhi salatu wassalam. Yeye amepewa nguvu za wengi 30 mpaka 40. Yani mtume mmoja huyu alayhi salatu wassalam alikuwa na nguvu za wanaume 30 mpaka 40 nafikiri alayhi salatu wassalam, lakini alikuwa anajiweza tofauti na wengi wakati huo. Kwa hiyo kwa ajiwezaye ruhusa, lakini kama hujiwezi kaa mbali, usije ukaharibikiwa. Faini yake si tunaijua, funga yako imeharibika, unatakiwa uilipe, lakini pia utubie. Alafu kuna ile kafara. Na sasa hivi tunacheza hapa kwenye miezi miwili hapa mfululizo kuacha huru mtumwa, kufunga miezi miwili mfululizo, au kulisha maskini 60. Na haya matatu yanakwenda kwa utaratibu huu huu.
Kama hakuna mtumwa wa kuacha huru na hayupo kweli sasa hivi, zinakuja siku ngapi? 60. Hutoki kwenye 60 ukaenda kwenye kulisha mpaka ushindwe na hizi 60. Na wengi wanaweza hapa. Ndio maana ukaharibu funga yako, maana yake wewe ni mfungaji. Kwa hiyo penalty yako ni funga siku 60 mtawalia. Qala fayukrahu lisaimi an yuqabbila zawjatahu au amatahu, ni makruh kwa aliyefunga kumbusu mkewe au kijakazi wake, liannaha qad tuaddi ila itharati shahwa, sababu huu au hili huenda likapelekea kuamsha matamanio, allati tajuru ila fasadi saumi bilimnai au aljimaa, jambo ambalo huenda likaharibu funga yako kwa kutokwa na manii au kwa kufanya lile tendo la ndoa. Qala fa in amina ala nafsihi min fasadi sawmihi fala bas, ikiwa anajiamini kwa dhambi inajiweza, ruhusa. Kama unajiamini ruhusa, ila isije ikatokea kwamba mimi nilikuwa naona niko sawa tu, lakini sijui nini kimetokea nikajikuta, hii penalty itakuhusu na itakuwa hiyo ni makusudi uliojitakia. Qala fa in amina ala nafsihi min fasadi sawmihi fala bas, akiwa anajiamini kwamba hatafikia kuiharibu funga yake hakuna ubaya. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yuqabbil wa huwa saim, sababu mtume alikuwa anawabusu wakezi akiwa ana saumu. Qalat Aisha radhiallahu anha wa kana amlakukum liirbihi, na mtume alikuwa anajimudu zaidi katika kuzuia matamanio yake. Irbi yale matamanio, ay hajatahu ila nisa. Wakadhalika alayhi tajannubu kulli ma min sha'nihi itharatu shahawatihi wa tahrikiha, lakini vile vile mtu anatakiwa aepuke kila ambacho kina kawaida ya kuibua hisia na matamanio, hicho pia kiepuke, pamoja na kuwa ni halali. Taban wanazungumziwa wanandoa hapa. Kaidamati nadhari ila zauja, kama vile kumtazama sana mkeo, mtazamo wa kimatamanio. Ni halali yako kumtazama, lakini kama mwisho wake ndio huko, acha. Au ilama, au kumtazama mno kijakazi. Au tafakkur fi shani aljimaa, au kawa unafikiria tu mambo ya jimaa jimaa, hapana, yaepuke hayo. Na akili inapokwenda huko, jipe shughuli nyingine, jichanganye na watu, tafuta kitu usome, ili mradi tu uhamishe akili. Liannahu qad yuaddi ila al-imna au al-jimaa, sababu hii inaweza kupelekea mtu kutokwa na manii au kwenda kabisa kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kubla ieleweke hivyo, kwa asiyejiweza ni makruh, kwa ajiwezaye mubah. Jambo la tatu katika makruhatu asiyam ni bal'u nukhama, kumeza makohozi. Hata kama hujafunga, kumeza makohozi kidogo sio jambo zuri. Ndio maana imekuja katika maelekezo ya Mtume alayhi salatu wassalam, watu walikuwa wanatenda makohozi msikitini, upande wa kushoto mtu anatema alafu analifinika. Maelekezo ya Mtume haya alayhi salatu wassalam. Lakini wakati huo hakuna vitu kama hivi, mazulia, sijui baraza, ile floor hamna, ni ardhi tu kawaida. Kwa hiyo ndani ya msikiti na nje ni sawa, na ndio maana pia walikuwa wanaswali na viatu ndani ya msikiti. Lakini sasa hivi sehemu kama hii, akhi, uingie na eboebo zako hata kama mpya, au unaingia na raba sport shoes humu, utatobolea ili zulia, na ili halijawekwa ili watu waswali kwa viatu. Naam, kuswali kwa viatu ni sunna, lakini fi mahalihi, sehemu yake, ndivyo ama sivyo? Sehemu ile ambayo ni ya kawaida, swali na viatu huko, madamu viatu vyako ni nadhifu. Lakini sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya mguu wa kawaida, basi tumia mguu wa kawaida, huo pia ni Uislamu. Waila kama watu wanataka kuswali bila viatu, basi weke ile zulia, na inatosheka tu kuweka ile rafu tu ya kawaida, watu wakawa wana swali. Lakini pia inapotokea labda mtu ameshikwa na makohozi, kwa sababu huwezi kutema chini huku, inawezekana kama una handkerchief, kilemba mfano wake, ukaweka tu ukafinika, utakwenda kuosha baada sala. Kohozi uchafu jamani, japo mara nyingine tuna meza, lakini likitoka nje hivi unatamani kulirudisha.
Kwa hiyo ni makruh. Qala lianna dhalika yasilu ila aljawf, na wapo baadhi wanazuoni wanasema likifika hapa karibu na kutoka ukalirudisha wewe utakuwa umefungua. Lianna dhalika yasilu ila aljawf, kwa sababu unapomeza linafika tumboni, wa yataqawwa bihi, na mara nyingine inawezekana kohozi pia likamletea mtu nguvu kidogo kwenye mwili. Ila janibi listikdhari wadharari alladhi yahsulu min hadha alfi'l, lakini zaidi ya hapo ni uchafu, ni kinyaa. Kula makohozi haya ni kinyaa. Jambo la nne katika makruhat ni dhauqu at-ta'ami li ghairi alhaja, kuonja chakula bila ya haja ya kufanya hivyo, kuonja chakula. Taban ikiwa kuna haja ya kuonja chakula unaonja bila ya kula, lakini sababu alatu dhauq ni al-lisan, zana ya kuonjea ni ulimi, tena ncha tu ya ulimi, خلاص unajua kwamba hapa chumvi imekolea au bado, pilipili ipo au bado, sukari imekoa au bado. Lakini pia tunaweza kusema uonje panapokuwa na haja kama unajiweza pia. Na asili ya kuonja jamani sio tonge, ni mnato wa upawa, ni mnato wa upawa. Kama mwanamama anapika hivi mchuzi, kile kijiko anachopikia siku hizi upawa hamna sana vijijini, labda kijiko kile anachopikia kidogo tu hapa, alafu kwa ncha tu ya ulimi, baada ya hapo anasukutua au anatema, asimeze, atakuwa amefungua.
Akimeza.
Qala dhauqu at-ta'ami li ghairi al-haja, kuonja chakula bila haja ya kuonja ni makruh. Ukila sio makruhu tena, umefungua. Fa in kana muhtajan ila dhalika ka an yakuna tabakhan, akiwa anahitaji kuonja, mfano mpishi, yahtaju lidhauqi milhihi au wama ashbahahu fala bas, anahitaji kuonja chumvi au mfano wake, ladha yote, fala bas, hakuna ubaya. Maa alhadhari, pamoja na tahadhari anayotakiwa kuwa nayo, min wusuli shay'in min dhalika ila halqihi, pasije pakafika chochote kwenye koo, iishie kwenye ncha ya ulimi, ateme asikutue kama kipo kilichobaki cha kutemwa au cha kumfanya asikutue. Haya ni mambo manne yaliyotajwa yanaingia katika makruhatu asiyam. Kwa leo insha Allah taala tukomee hapa tukiwa tumemaliza sehemu ya tatu kwenye kitabu siyam, ili majlisi ijayo insha Allah taala tuanze sehemu ya nne. Na kitabu siyam kama tulivyoona kuna sehemu tano peke yake, ambapo sehemu ya tano itakuwa ni masala mazima yanayohusiana na al-i'tikaf. Baada dhalika tuingie kwenye kitabu al-Hajj, tuanze kuizungumzia hija, na huu tayari ni msimu wa hija. Leo kwa mukhtasar tumesoma mambo mawili. Jambo la kwanza mustahabatu siyam, mambo yanayopendeza kufanywa na aliyefunga, na hapa tumetaja mambo tisia: kula daku, kuchelewesha kula daku, kuwahi kufungua, kufuturu kwa tende tosa mbivu au maji, kukithirisha dua kwa aliyefunga, kukithirisha kutoa sadaka, kusoma Qur'an, kuwafuturisha waliofunga, pamoja na matendo mbalimbali ya khairi, kujitahidi kwenye swala za usiku, kufanya umra ndani ya Ramadhan, pamoja na kusema nimefunga pale utakapotusiwa au mfano wake. Tukahitimisha na mambo yanayochukiza makruhu kwa aliyefunga. Hapa yametajwa manne: almubalagha fil madmadha wal istinshaq, kupitiliza kufanya zaidi kwenye kusukutua na kupandisha maji puani, kubusu, kumeza makohozi na kuonja chakula pasi na haja ya kufanya hivyo. Leo tukomee hapa insha Allah taala, ili majlisi ijayo tuanze na albabu arrabi' fi kitabi siyam. Hadha wallahu taala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.